Karibu mtazamaji wa Hudi TV, na kama mara ya kwanza basi unatembelea channel yetu ya Hudi TV, na kusihi kubonyeza hicho kitufe kilichoandikwa subscribe, lakini baada ya kubonyeza hicho kitufe hakikisha basi unabonyeza hicho kikengele. Leo tunaangalia mambo muhimu au faida 7 ambazo ukifanya mapenzi basi lazima ukutane nazo. Faida ya kwanza inasema hivi: hufanya uonekane mwenye umri mdogo kwa miaka 5 hadi 7 chini ya umri wako halisi. Hii iko vipi? Kwa kiasi kubwa watu ambao hujamiana mara nyingi, yani mara 3 hadi 4 kwa wiki, huwa na muonekano wa umri mdogo kwa miaka tajwa hapo juu kuliko umri wao halisi. Aidha, kujamiana pia husaidia ngozi kuwa laini na kuondoa mikunjo ya uso, yani wrinkles. Lakini hali hii ni tofauti na wale ambao hujamiana mara chache. Hiyo ni faida ya kwanza, lakini faida ya pili nasema kuimarisha afya ya uzazi. Hii afya ya uzazi iko vipi? Kwa mwanaume, kwa kadri anavyojamiana mara kwa mara ndivyo ubora wa mbegu zake huongezeka kwa kusababisha ujauzito ulio bora. Ifahamike kuwa hali hii ni kwa mwanaume ambaye huzalisha kiwango cha kinachotosha kusababisha ujauzito, kwani kuna wanaume wengine ambao wana tatizo la kuzalisha mbegu chache. Hivyo ili waweze kusababisha ujauzito kirahisi, hulazimika kukaa bila kujamiana kwa muda mrefu, ili wanapokuja kujamiana kiwango cha mbegu kinachotakiwa kifikie kwa mwanamke. Kujamiana mara kwa mara husaidia kurekebisha homoni inayohusiana na mzunguko wa hedhi, hivyo kurekebisha mzunguko wake kwa kumwezesha kushika ujauzito kiurahisi. Namba 3, husaidia kupunguza unene. Kujamiana kisawasawa kwa takriban dakika 30 hupunguza kalori zisizopungua 100 kwa nyongeza. Mitindo mbalimbali katika kujamiana huleta matokeo mazuri zaidi kwa kuwa misuli msingi zaidi ya mwili utahusika katika zoezi hilo. Namba 4, huongeza hamu ya kujamiana zaidi. Kadi wenza wanavyojamiana na kuzilishana katika tendo hilo, ndivyo kila mmoja wao anaongezeka kuvutiwa kufanya tendo hilo na mwenza wake. Namba 5, huondoa au hupunguza msongo wa mawazo. Kujamiana kisawasawa kinachochochea mwili kuzalisha kemikali zinazofanya mtu ajisikie vizuri. Miongoni mwa kemikali hizo ni pamoja na homoni iitwayo serotonin ambayo hujulikana pia kwa jina la the happy hormone. Homoni hii humfanya mtu ajisikie mchangamfu na kwenye furaha, hivyo kupunguza msongo wa mawazo. Namba 6, hupunguza uwezekano wa kupata saratani ya tezi dume. Tatizo la saratani ya tezi dume kwa kawaida huwapata wanaume waliopo katika umri wa kuanzia miaka 50 na kuendelea. Katika umri huo juu, mwanaume akiwa anajamiana kwa kiwango stahiki hupunguza kwa kiasi kikubwa uwezekano wa kupata saratani ya tezi dume. Namba 7, huondoa hupunguza tatizo la kukosa usingizi. Imeshuhudiwa mara nyingi kuwa baada ya wenza kujamiana na kufika mshindo kilele, hujihisi kuchoka na kuhitaji kupumzika, kulala, licha kuwa hali hii ni kwa jinsia zote mbili, lakini hujitokeza zaidi kwa wanaume. Hivyo wenza wa kike mnashauriwa kutowalaumu wenza wenu kwa kiume wanapopatwa na usingizi mzito baada ya tendo hilo, kwani wana sababu ya msingi iliyo nje ya uwezo wao. Natumaini umeweza kujua faida 7 za kufanya mapenzi. Faida ya kwanza, hufanya mwili wako kuonekana katika umri mdogo, yani kati ya miaka 5 hadi 7 chini ya umri wako halisi. Lakini namba 2, huimarisha afya ya uzazi. Namba 3, husaidia kupunguza unene. Namba 4, huongeza hamu ya kujamiana zaidi. Namba 5, huondoa au hupunguza msongo wa mawazo. Na namba 6, hupunguza uwezekano wa kupata saratani ya tezi dume. Namba 7, huondoa au hupunguza tatizo la kukosa usingizi. Na kusiku subscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Hudi.